Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam inatarajia kuanza kusikiliza kesi ya mauaji ya bila kukusudia inayomkabili mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu Oktoba 19 mwaka 2017. Lulu anakabiliwa na kesi hiyo akidaiwa kumuua msanii mwenzake Steven Kanumba bila kukusudia kinyume cha kifungu cha 195 cha kanuni za adhabu PC Aprili 7, 2012 nyumbani kwa marehemu Kanumba, Sinza Vatikani. Kwa mujibu wa ratiba ya vikao vya kesi za mauaji ya bila kukusudia iliyotolewa na Mahakama Kuu, kesi ya Lulu itaanza kusikilizwa siku hiyo ya Oktoba 19 mwaka 2017 mbele ya Jaji Sam Rumanyika. Februari 18, 2014 akisomewa maelezo ya awali. Februari 18, 2014 akisomewa maelezo ya awali PH alikiri mahakamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Kanumba na pia kuwa kulikuwepo na ugomvi baina yao siku ya tukio la kifo na cha mwigizaji huyo. Siku ya tukio la kifo cha mwigizaji huyo. Lulu aliachiwa kwa dhamana Januari 29 mwaka 2013 baada ya kesi hiyo kubadilishiwa hati ya mashtaka kutoka kwenye kesi ya mauaji bila kukusudia ambako badiliko hilo lilimpa nafasi ya kupata dhamana. Katika kesi ya msingi namba 125 mwaka 2012 inadaiwa kuwa Aprili 7 mwaka 2012 Sinza Vatikani jijini Dar es Salaam, Lulu alimuua Kanumba bila kukusudia. Kwa habari nyingine kama hizi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia kwa kutembelea ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV, lakini pia katika website yetu ya Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.